Hivi.
Hata Obinna hana kitu. He's just talking, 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 talking. Mimi ni mtu wa kusema na kutenda.
Nasema shukran. Hata nikikwambia shukrani yangu sasa hivi huwezi nielewa, but it's only God knows.
Inakuwaje watu wangu nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti, and of course you guys know kwamba story ya Stevo Simple Boy imekuwa ikitrend, na miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kabisa kwa ajili ya kumshika mkono ni mheshimiwa Bwana Salasya. How are you doing, brother?
I'm very fine.
Yeah, good to see you today.
Great.
Ni mara ya kwanza tunapatana, by the way.
Tunaona watu kwa mitandao.
Yes. Leo ni siku ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya Stevo Simple Boy. Pengine utuelezee ni kitu gani ambacho umemfanyia siku ya leo.
Okay, today this is the when your Property agent, right?
Property agent.
Yes.
So I've just cleared. I've paid him. How much?
36,000.
Yes.
Yeah, paid for him. So and he came with the wife.
Yes.
Sasa niliuliza wife wake, umependa hiyo place? Unajua sasa bibi ndiye ana determine.
Anaamua.
Eh?
Yes.
So bibi wakati nikaenda nikamuuliza umeona aje? Akasema iko top, iko sawa.
Yes.
So nikasema kama yeye ameshaweka top, ameweka iko sawa. So nimeshalipa. Everything is okay. Nimemuuliza ya kwamba what does she do? So because amekuwa akikaa kwa hao, nimemwambia umesema unataka kwenda nikupeleke wapi? Because you know members walikuwa wanauliza why can't we look for a long term solution?
Yes.
So unajua bibi ndio nguzo ya nyumba.
Kweli.
Sasa yeye tunataka kumpeleka short course ya mambo ya beauty therapy ama inaitwa beauty what? Hii ya kushuka kufanya nini?
Yes.
Boutique, something of the sort. So tutampeleka kuanzia kesho. I want her to go and shop around to see zile training ambazo ziko short course ya around 3 months or so. I'll pay for her. She joins so that now she can start now Sustaining herself.
Sustaining herself.
I'll open for her a boutique. I'll sponsor that one so that akue on her own. So that bibi bwana akienda kupiga show kama amepata asipopata, lakini kwa nyumba pia bibi ako sawa. Pesa ya bibi ni ya bwana, pesa ya bwana ni ya bibi.
Ni ya bibi. Hakuna ya kusema moja ndio yetu.
Sasa wanasaidiana.
Kweli.
And I think that's why members are asking why are you paying. Mimi ni mtu intelligent. Yeah, I know how kupanga maneno. Hata huyu ikifika mahali aseme sasa hataki, anataka kufocus, nitamuuliza because you know you must have also the side hustle.
Yes.
Apart from mambo ya kuimba, kupiga show, what else can you do?
Kweli.
Because now we are seeing that this thing of context ama is hazilipi poa.
Content. Kweli.
So if they are not paying well, then he can also have a side hustle.
Kweli.
So that is what exactly I'm going to do for him.
Wow.
Sawa sawa. So we are telling the likes of the kina Obinna and I saw his video akisema oh, ati Salasya ati yeye ako na magari. Hakuna kitu, hata Obinna hana kitu. Na mimi nawajua this guy is just talking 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 talking. Mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Unaelewa? Wewe una brand ati mimi ati gari yenye wewe unajua gari yenye naendesha ni gani? Wewe unajua gari naendesha. Na hata kama ni wewe peleka mbali mchezo. Unaona kazi nafanya? Mno.
Okay. Kidogo tu niulize swali. Watu wanaweza wakapenda kufahamu ni kitu gani ambacho kilikugusa kwa story ya Stevo Simple Boy mpaka ukaamua kujitolea kumsaidia?
I think what really touched me is because for me, I used to pray that every day when I wake up in the morning, God help me, bring me the destiny helpers in my life. So that was everything I used to pray. And then God brought me the true friends around me who propelled my politics to become a reality when it was just like a dream.
Kweli.
So him, he has been doing his things like, things have not been working out because he never got the people who can stand on his side.
Yes.
And I want to bring order in his life. Number one is to make sure that, because me, when I was going for this thing, I never used to have a home. I never used to have a family. Yani, it's like, yani, it's just like mimi ukiniona ndio nilikuwa nimeisha hivyo.
Kweli.
No, nothing, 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 nothing totally.
Yes.
So when I hear, and then what really touched me also, when I met with him, you know me, I'm a very clever person because mi nikikutana na wewe, the first thing nikikuona ukitembea hivi, I'll be able to read. Kama wewe ni pretender, I'll know this is a pretender. If I know, then this is a genuine case. So when I met with him at Serena, the first time when I was sitting and I just looked, because you know I was a banker, and as a banker you are always trained to know.
Akikuja within 30 seconds, we should know, is this a genuine or a robber? Yani unaelewa, because you are handling money.
Kweli.
Eh? So you must be a sharp person. So we are always trained how to know people. You know?
Yeah.
So that is how when he came with his brother, that is how I knew. Then I got so touched. And then I said, I remembered when I was last in the last one year ago. Sindio?
Yes.
Na nikasema like I also want to be a blesser. Okay, I've touched so many people in my life, kina Nuru, and many cases I can't even not mention.
Yes.
But I also say that I want to own this guy here and just want to see him living a good life. And it's upon now him to think beyond music. I want him to think beyond music. Music should be like part of yani ikuwe kama ni side hustle.
Side hustle, yeah.
Yeah, side hustle. So it's upon him now to think about what does he want to become in life.
Na akifikiria hiyo bado utamsupport.
Yeah, akifikiria I'll support him. Simeambia bibi naenda kumpeleka ataenda kufanya Beauty.
Beauty. Beauty college.
3 months short course.
Yes.
Then akimaliza we support her. I open up something. Tumnunulie everything anataka and all that and all that. Then I said that wale ambao walimpromise that watamjengea na they're not going to do it in the next 15 days. I'm going also to go to Oyugis. Home ni wapi?
Oyugis.
Oyugis.
Yeah.
I'll go and construct him a house. Then he starts from there. Sawa sawa.
Atieno, siku ya leo utampatia mheshimiwa maneno gani? Utamwambia nini?
Mi nasema shukran. Hata nikikwambia shukrani yangu sasa hivi huwezi nielewa, but it's only God knows. Nakwambia shukran. Yeah.
Yes. So maybe before we had talked about because alikuwa na interest ya kwamba he wants the house to look good. Eh? Hata nani nilimnunulia bed na tanda na vitu zingine za nyumba. So we talked about that. So I want to also give him some money right now so that he can go and buy a good bed. Go and buy some furnitures in the house.
Utensils.
So utensils and whatever. So I want to give you, I also give you around 30,000 right now. So kwa hiyo sasa wewe utaenda ununue, angalia bed mzuri, tuseme bed ya 15,000, nunua mattress around 10,000 ile mzuri, and you can buy some other things there so that we will then I focus on her. Alafu atakuja niambie anataka kwenda course gani.
Kweli.
I want to know the course he has to go and learn, study, aende asomee kitu fulani. He must have skills. Right now?
Yes.
Sawa.
Yeah.
So Steve, wewe utakuja uniambie unataka kwenda kusomea nini. Nataka kwenda uende darasa, uende class, ujifunze. Kama unataka mechanic, kama unataka kuwa electrician, kama unataka kuwa, depending the interest yake. Apart from music, I want him to have something, a skill that he can say that today mimi sasa sitaki mambo hata ya music, nataka kufanya my own things, and he can do with that. Sawa sawa.
Na kuna watu wanaona kwamba amsaidii, anafanya all this for publicity, utawaambia nini?
No, I want to tell the guys that who are there outside that this guy is genuine. He's genuine because when I met with him, I testify with my own eyes. So Steve had reached the end of his life, like amefika mahali anasema like now, no, I have to come out because people there outside, they think he's doing good, but in the real sense, he's not doing good. There are people who are holding him back when he's struggling, trying to move forward, anajaribu kumove forward, but there are people who are taking advantage of him. And that's why I want to tell those managers who are there outside, don't take advantage of young people. Be a blessing to them. Don't use them. I always say that in this world, if you become selfish, you will remain there. You will never prosper. That's a fact. Eh? I've had nani anasema Eric Omondi ati alipatia sijui huyu kazi ya Safaricom sijui nini. All those are just projo. That's a fact. This young man, the way I look at him, he's ambitious. He's someone that if you can guide him, he cannot fail to take that advantage of her. Nani anasema, Obinna anasema ati alimpatia ati deal ya milioni na hata mwenyewe hana hiyo milioni 1. It's just mashow tu, mashow tu ya kuonyesha like, oh, nini, you see. And in the real sense, me I always say that when I was campaigning, I used to say I don't have.
And I give 200 shillings in my campaigns. Unaona? Napatia na 200, nasema hii ndio niko na just live hata Ruto anasemanga live within your means.
Niko na
Unaelewa? This guy wanaleta wanasema oh, ati akienda kushoot video, so wana bring those things that anapenda lifestyle, na maybe alikuwa ameenda kama ingine nilikuwa naona na mimi nafuatilia mheshimiwa, unaona, na ako na bibi mzuri, ako very in fact anaelewa maisha ni nini. Na hawa watu ambao wanachekelea hawa wanasema oh Stevo Simple Boy nini nini, and pia remember this guy ametoka pale in Mathare. Ulikuwa unakaa wapi bro?
Kibera.
Kibera, Kibera.
Kibera. The life ambayo alikuwa anakaa pale Kibera na ile yenye anakaa nayo today, before tupatane ilikuwa almost the same. Unaelewa?
Yes.
So there's nothing that has changed since he came to the limelight. So that's why we are saying that now, this time round, I have to make sure that, and if you are there outside there and you're genuine, come out, usaidie in with honest. Sio ati kuja una trend na yeye au alafu unafika mahali wanaanza kupatiana lame excuses. Mimi siwezi anza kujibishana na kina Obinna ati oh. Kwanza nilimrespondia tu venye alikuwa amesema. I cannot, I don't have their time. I don't have their time. I have the time to serve people in Mumias East constituency. I have my a time to serve the Kenyans in the parliament. I have many things to do and I have many cases that I'm handling. Sasa hao nani, hao kina the likes of Obinna. Mimi siko ligi yenu tafadhali. Focus, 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 focus. Leave me alone. Umeelewa kijana?
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana. Tumekuwa tukipiga story na MP Salasya mwenyewe all the way kutoka Mumias East. Wewe unamwambia nini, maneno yako ni gani kwa mheshimiwa?
Okay, kwa maneno yangu nasema Mungu akubariki. Ni Mungu alipanga tukutane pamoja, tuongee zaidi, na si usaidizi peke yake imeleta pamoja. Mimi na Silas ni kama ndugu. So chochote kile, pia akihitaji usaidizi wangu pia tamsaidia.
Kweli.
Pia nikihitaji usaidizi kutoka kwa pia atanisaidia.
Yeah.
Yeah.
Mi pia on my side nasema asante sana kwa kumshikilia Stevo. Stevo has actually been my brother. Sema tu undugu wangu na Stevo huwa hauonekani kwenye mitandao, but nimekuwa nikijaribu sana. Tumekuwa tukishauriana kwenye mambo mengi. So thank you very much.
Yeah, maybe what I can say that is just to thank all the genuine bloggers who just came out and showcase, maybe telling Kenyans what this gentleman is going through. I think it's a very big plus to them to an extent that where I was, I was touched and I took the initiative. So if you could not have come out and tell the people that yes, this is the situation on the ground, na ile ya Okanga, na nikakuja nikaenda huko nikaona kwa ground, nikaona site ni vile vile. So I want to say thank you for the genuine bloggers who are looking, and that is the importance of media singling out the cases ambazo zinataka attention, unaelewa?
Yes.
So it is a very big plus. I say big thank you. More so I say thanks so, so much.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa, nimeshukuru sana. Mungu akubariki kwa moyo wako mzuri.
Asante.
Asante sana. Nimekuwa nikipiga story na MP Salasya Atieno na pia na Stevo Simple Boy. Asanteni sana kwa kutazama. Make sure you subscribe kwenye channel ya Presenter Ali. Behind the camera ametulia mwanangu wa nguvu anaitwa Frank.